Ni heifer ambaye tayari ameshapandishwa na ana mimba, ndio miongoni ambao wako sokoni. Huyu ni mmojawapo. Ili kundi lote ni la bulling heifer, yani means bulling ni ng'ombe anayekaribia kupandishwa. Hawa wana uzito wa kuanzia kilo 200 na kuendelea. Kwa hiyo wale ambao wamefikia, na wote tuna orodha yao na uzito wao. Kwa hiyo tunapompeleka wakati anaingia joto, tunasoma kwanza namba ambayo unaiona kwenye sikio hiyo, kama nyeupe ni ya chuma. Kama yupo kwenye orodha ya kilo zilizofikia kilo 240 ya kupandishwa, basi anapandishwa. Huyo mweupe pia ni mmoja wapo anaouzwa akiwa amechaguliwa, ana weupe kichwani na wekundu, tayari ameshapandishwa na ana mimba. Na wale ambao wamepandishwa, sisi tunaweka kamba. Kama huyu mweusi unamuona ana kamba shingoni, huyo kwamba ameshapandishwa. Baada ya miezi mitatu akipimwa mimba akiwa ni positive, tunaikata na tunaweka kamba kudetermine wiki ya mtu gani, inseminator gani anapandisha. Kama rope ulioiona pale ni green, kwamba inseminator huyo ana rangi yake ya green, ili kama huyo ng'ombe amempandisha na akarudia, basi atakutana na kamba nyingine unaweka pale juu, zinakuwa mbili. Kama ni yellow, kwa unajua huyu ng'ombe alipandishwa labda na Abdi akushika mimba, akapandishwa tena na Asumani, labda ndo akawa positive. Na ukiona rope kama hii, huyu naye amepandishwa, lakini ana rope ya jangwani yellow. Kwa hiyo ameshapandishwa. Baada ya miezi mitatu akipimwa mimba inakatwa kama hajarudia. Ngoja nikuonyeshe wengine. Huyu pia ameshakuwa selected, ni kwenye wale wanaouzwa. Kama unavyomuona amechaguliwa na watu wa watafiti wa Ndorobo Tanga, TARI hawa nadhani. Pia tayari ana mimba na huyo pia yuko kwenye bechi ya kuuzwa. Huyu hapa mwingine pia tayari ana mimba, na ikishafikia miezi mitatu tukiwa tunapima mimba, kwanza wakipandishwa wanafungwa kamba, lakini pia mkia anakatwa nusu kidogo, yaani unaacha mwingine unaning'inia, mwingine unakatwa half. Nitakuonyesha. Ila tukishampima mimba kama ni positive tunakata kamba shingoni, kama huyu hana tayari ni positive. Lakini pia mkia tunausawazisha kama vile unavyoona huko uniform, tunaukata. Lakini kwa yule ambaye amepandishwa tu hajapimwa mimba, mkia wake unakuwa kama huyu hapa, huyu mwekundu mwekundu hapa. Ukiangalia mkia wake umekatwa pembeni. Kwa hiyo akishapimwa mimba kama ni positive unakatwa full. Kuja uone vizuri. Unaona huo mkia huo umekatwa pembeni kidogo. Huyu hapa pia tayari ni positive na zaidi ya kilo 240 shapandishwa sasa. Na wote ambao ni positive tumewapandisha kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu na tumepima mimba hii Desemba. Mwingine ambaye tumempandisha ni huyu mweusi hapa, unaona ana kamba shingoni, ina maana hajapimwa mimba. Akishapimwa inakatwa na mkia wake unaona tulivyokata vile. Ukishaingia kwenye kundi kama hivyo, ili udetermine ng'ombe waliopandishwa, unaangalia half mkia, half tail kama huyo. Kama ni positive tukimpima tunakata kabisa full, tunaondoa kale kanako ninginia, unakuwa uniform. Na ile kamba pale shingoni tunaikata kuonyesha kwamba huyo tayari ni positive. Kwa hiyo ukija kwenye kundi ili ugundue waliokuwa wameshika mimba, unaangalia tu mkia. Huyu pia ni mmoja ambao tumeshampandisha. Hawa ni Girolando, ana damu ya, huyu ni F1. Huyu ni F1, ana damu ya ng'ombe wa kisasa na ng'ombe wa Kiswahili. Ni mbegu ambazo tunazichukua kutoka Brazil, ambazo zinakuwa sio 100% HF, inakuwa ni 75% HF, yani Holstein Friesian. Kwa hiyo hizi mbegu tunazitumia kwa wale mama ambao tayari ni F2, wana damu 75 ya maziwa na 25 ya uvumilivu, ili wasiende kwenye uzungu, Tunatumia hizo mbegu za Girolando ambayo pia ni mbegu ya Holstein Friesian ambayo si 100%, ni 75. Kwa hiyo 75 na 75 either iongezeke kidogo ama ipungue kidogo. Kwa hiyo haendi kwenye ukisasa sana akaenda kwenye 100. Huyu pia tumeshampandisha, ana mimba. Kwa nadhani umepata picha kidogo. Lakini huyu pia ameshapandishwa mimba. Hili kundi lote hili ni la vigoli, yani ng'ombe ambao wanakaribia kupandishwa. Wako takriban 150. Lakini pia kuna steers haya. Haya tumeweka humu kwa ajili ya kudetect heat, for heat detection. Wanatusaidia sana kwa sababu tunatumia AI. Kwa hiyo hawa wanavyorukia rukia tunajua sasa ng'ombe yule yupo kwa joto. Kwa hiyo kundi unaona ni kubwa.